Hayawi hayawi hatimaye yakawa. Siku ya zindiko ilifika, niliamshwa kutoka katika usingizi mzito na kutolewa nje. Nilipofika nje, wale wazee waliamuru niwafuate, na wote kwa pamoja tuliongozana kuelekea upande ambao ulikuwa hauna mwanga sana kama eneo ambalo tulikuwa tunaliacha. Tulitembea kwa umbali mrefu, mwishowe tulisimama kwenye njia panda ambayo ilionekana kuwa barabara kubwa iliyokuwa ikitumika. Kabla ya kuanza jambo lolote, wale wazee waliniambia kwamba ikitokea gari ya aina yoyote ile sitakiwi kuikwepa, haijalishi itakujaje, kitu ambacho nilikiitikia, lakini ndani yangu nilikuwa na hofu. Zindiko lilianzia kwenye kuniweka sawa kinyota, na kwa kuwa nilikuwa sijui chochote kuhusu nyota, ilinibidi nitulie na kuwa tayari kwa lolote, kwa sababu akili yangu nilikuwa nimelenga kwenye kupata utajiri tu. Wale wazee walitenga chungu kidogo pale katikati ya zile njia panda, na moshi ulianza kutoka ndani yake bila ya moto wowote chini ya chungu. Na moto ulipokolea, niliona wakiweka vitu kama vimizizi vya rangi ya kahawia, huku wakiongea maneno ambayo nilikuwa siyaelewi. Walipomaliza walinisogeza mimi na kuniinamisha kwenye kile chungu na kunifunika shuka la rangi nyekundu ambayo ndio rangi yangu ya bahati kinyota. Nikiwa nimeinamia kile chungu, niliambiwa niite jina la Faleg kwa sauti mara 300 ili nije nimuombe nguvu, mvuto na kinga. Kwa kuwa nilikuwa sijui Faleg ni nani, nilikazana kumuita kwa nguvu kama nilivyoelekezwa, na nilipofikisha mara 300, hapo ndipo nilipojua kwamba nilikuwa namuita jini ambaye kinyota ndiye alitajwa kuwa jini wangu. Ujio wa yule jini ulinijaza sana hofu, kiasi kwamba nilijikuta naishiwa nguvu na kubanwa na haja ndogo kwa wakati mmoja. Niliomba nikajisaidie, lakini sikuruhusiwa. Vile vile kujikojolea pia nilikatazwa kwa madai kwamba nitaharibu zindiko. Nililazimika kujibana kiasi kwamba ningechekeshwa au kutekenywa kidogo tu, basi kila kitu kingemwagika. Nilibaki najikaza na kujidhibiti ili nisionekane na hofu wala kuzidiwa na haja ndogo. Kilichonifanya niogope mpaka nibanwe na mikojo ni namna ambavyo yule jini alikuja kwa vurugu. Kwanza ulivuma upepo mkali, kitu ambacho kilinifanya nipoteane na wale wazee kwa muda. Pili, ulitokea mwale wa radi ambao uliambatana na muungurumo mkali ulionifanya nipige kelele nikidhani ni radi kama radi za kawaida. Tatu na mwisho ni yule jini jinsi alivyokuwa baada ya kutokea. Kuanzia umbo na mwonekano wake, vyote vilikuwa vya kutisha kiasi kwamba hata yale maneno niliyokuwa nafundishwa kuyasema nilishindwa kuyasema sawasawa kwa sababu ya kumshangaa na kumwogopa. Wale wazee walikuwa hawajali na walikuwa kawaida kama vile hakuna kitu kilichokuwa kinatokea. Mbaya zaidi, walikuwa wakinitazama kwa hasira kwa sababu ya hofu kubwa ambayo nilikuwa naionyesha. Na ili kunilazimisha, wale wazee waliamua kunitishia kwamba nitauawa na yule jini kama ndani ya dakika 3 nitakuwa sijasema kile ambacho walikuwa wamenifundisha kusema. Kutokana na hatua nilizokuwa nimepitia na kile nilichokuwa nimekiona kwenye lile jeneza, sikuwa tayari kuona naangamia ndani ya dakika 3 kwa sababu ya kumwogopa jini. Nilijilazimisha kusema yale maneno kama ilivyotakiwa huku nikiwa nimefumba macho ili nisikosee. Nilifanikiwa na maombi yangu yalipokelewa, ila kwa masharti maalum ambayo hapo mbeleni nitayasema. Na baada ya kusema yale maneno na kueleweka, yule jini alipotea na vile vitu vyote vilivyokuwa kwenye kile chungu navyo pia vilipotea.
Asante sana mpenzi msikilizaji unayefuatilia simulizi hii ya Punje. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa na mimi Victor Ramadhani Kalinga wa nambari za simu 06 20 443 048. Usiache kuwashirikisha marafiki, usiache kupenda simulizi hii, usiache kutoa maoni ili kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa tuweze kulirekebisha. Asante na nikutakie siku njema.